Kiaji. Tutaanza na Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, atafuatia Mheshimiwa Idi Kasim Idi, Mheshimiwa Munira Mustafa Khatibu na Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi wajiandae. Unaweza kuchangia kwa dakika 15. Mheshimiwa Josephat Gwajima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ili nami nichangie kwenye hii taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Utalii. Kwanza nikushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa kamati yetu ndugu Mzava, pamoja na wewe ambaye leo ni mwenyekiti lakini ni makamu mwenyekiti wa kamati hii. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuanza na Wizara ya Maliasili, Nyumba na Maendeleo na Makazi. Wizara hii iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 163, na katika fedha hizo Bunge liliidhinisha kiasi cha bilioni 82 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na kwenye hizo fedha za miradi ya maendeleo kuna kiasi kama bilioni 14 ni fedha ya ndani na kuna bilioni 68.1 ni fedha ya nje. Na wizara hii ilikuwa na makusudio, ilikuwa imepanga kukusanya shilingi bilioni 300, lakini mpaka kufikia Disemba 2023 wizara hii imekusanya bilioni 76 peke yake, ambayo ni asilimia 26 tu ya malengo yake ya kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni disaster, tena ni disaster kweli kweli. Lakini bado wizara hii imetumia fedha yenyewe, imekusanya bilioni 76, lakini yenyewe tayari imepokea fedha bilioni 194.8. Imepokea kutoka wapi kama yenyewe haina uwezo wa kukusanya? Ni kitu gani kinafanya hii wizara giant ambayo ardhi yote ya Tanzania iko chini yake, nyumba zote za Tanzania ziko chini yake, na ishindwe kukusanya mapato? Lakini imepokea tayari bilioni 194. Hii fedha imetoka wapi? Kwenye hii fedha iliyopokea imelipa madeni, imelipa fidia, imetatua migogoro, na tayari fedha hii iliyopokea imeshazitumia tayari asilimia 95 ya hizi fedha. Yaani yenyewe haikukusanya vizuri, imepokea na imeshatumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako linisikilize. Mheshimiwa Mwenyekiti, shida ya nchi yetu ni kukosa mipango. Naipongeza sana serikali kwa kuiongezea tume ya bajeti ya matumizi bora ya ardhi kutoka kuwa na bajeti ya bilioni 4.8 mwaka jana 2020, 2022-23 kufikia mpaka bilioni 8 2023-2024. Nataka kuongea mambo Mheshimiwa Mwenyekiti. Wizara ya Ardhi Maendeleo, Wizara ya Ardhi is a sleeping giant. Ni wizara ambayo inaweza kuiletea fedha yetu, nchi yetu fedha nyingi sana. Nchi ya Tanzania ina karibu square kilomita za mraba 945,000. Nchi yetu ina idadi ya vijiji 12,318. Nchi yetu ina kata 3,564. Nchi yetu ina tarafa 570, na kati ya hii vijiji vilivyopimwa hadi kufikia sasa ni vijiji 10,744. Vijiji vilivyoandaliwa mpango wa matumizi bora ya ardhi ni vijiji 3,681. Vijiji ambavyo havijaandaliwa mpango wa matumizi bora ya ardhi ni vijiji 8,637. Na eneo ambalo limekwisha kupimwa na kupangwa la mjini ni asilimia 30 tu ya mijini imekwisha kupangwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana Kuona mahala ambapo Mwenyezi Mungu ametupa ardhi kubwa ili kwamba kupitia ardhi hiyo tupate mapato, lakini hatuwezi kukusanya mapato na matokeo yake tunaishia kuwa tunakopa mahali ambapo sisi wenyewe tungeweza kulani nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mfano. Kama ardhi yote ya Tanzania ikapimwa, kila kipande cha ardhi ya Tanzania kikapimwa na kikawa na hati, hii ina maana kwamba kila kipande cha ardhi ya Tanzania kiwe kinamilikiwa na mtu binafsi au na taasisi au na shirika, kitalipiwa kodi ya ardhi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa mfano mifumo ya kiserikali ikaunganishwa, Wizara ya Mheshimiwa Nape wakaamua kuunganisha mifumo na Wizara ya Ardhi, kwamba kila kipande cha ardhi kikawa na hati, na wakatengeneza mfumo ambao kila ukifikia wakati fulani ule mfumo una generate control number, unamtumia mtu mahala popote alipo na fedha inalipwa kutokea popote pale alipo. Fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, itaanza kuingia kupitia Wizara ya Ardhi kwa namna ambayo huwezi kuimagine. Ni aibu kubwa, tena kubwa sana. A giant ministry kama Wizara ya Ardhi inaweza kukusanya bilioni 76 kwenye malengo yake ya bilioni 300. Hili ni jambo tunahitaji kuliangalia tena na tena. Kwa hiyo ningeomba sana hii Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi iongezewe fedha ili hatimaye nchi yetu yote tuipime. Narudia tena, nchi yote ipimwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna faida za kupima nchi yote. Kwanza, tunaepuka na migogoro ya ardhi. Namba mbili, tunaipa ardhi thamani na kuwasaidia wananchi wetu waweze kumortgage ardhi yao wajipatie mapato yao. Tatu, itatusaidia sana kwenye kukusanya mapato ya nchi. Ardhi ni mali ambayo kila mwaka utakuwa unategemea fedha na itakuwa inaingia kila wakati. Lakini leo ardhi yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kweli imekuwa a sleeping giant. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii imesababisha sasa, kwa sababu ya kutokupanga kwa ardhi yetu, imesababisha kuwa na changamoto za wanyama waharibifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya kamati hii wameazimia, naomba nisome kidogo kwenye changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Kamati inaazimia kwamba serikali ihakikishe inakamilisha zoezi la kuongoa shoroba za wanyama wakali na waharibifu 18 ilizojipangia katika mwaka 2023 mpaka 2024 ili kupunguza mwingiliano wa shughuli za wananchi na wanyama hao. Mwenyekiti, shoroba ni nini? Shoroba ni njia ambazo wanyama huwa wanapita traditionally. Wanyama kama tembo wana kumbukumbu ya ajabu sana. Tembo akipita barabara fulani akaenda, baada ya miaka mitatu anarudia kwenye barabara hizo hizo. Ziko njia ambazo wanyama wanapita traditionally ambazo zinaitwa shoroba au njia za wanyama. Sababu mojawapo inayofanya wanyama tembo wanatoka kwenye hifadhi wanaingia kwenye nyumba za watu na kuharibu maisha ya watu ni kwa sababu kwenye maeneo ya shoroba ambazo wanyama wangepita, serikali yenyewe imejenga nyumba maeneo hayo. Na inashangaza sana wanaposema kwamba wanataka kuongoa shoroba 18. Nikupe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Moja kati ya maeneo ambayo ni shoroba zimejengwa, halmashauri ya Mvomero imejenga gorofa kwenye shoroba ya wanyama. Leo wanaoposema hapo wanakwenda kuongoa shoroba, utakwenda kubomoa halmashauri ya Mvomero. Mojawapo ya maeneo ambayo ni shoroba zimejengwa, kuna chuo kikuu kimojawapo kimejengwa kwenye shoroba. Mojawapo ni airport, mojawapo imejengwa kwenye shoroba ya wanyama. Leo mkituambia kwamba mtakwenda kuongoa hizo shoroba, huwezi kutushawishi mwenyekiti, utakwenda kuharibu halmashauri ya Mvomero au haribu airport au.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Kunambi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, namuunga mkono Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima kwa mchango mzuri. Ameeleza kwa habari ya airport iliyojengwa kwenye Shoroba, ni airport ya Kilimanjaro. Asante.
Mheshimiwa Josephat Gwajima amepokea taarifa.
Napokea taarifa ya ndugu yangu Kunambi. Kwa hiyo hizi ni taarifa za wizara, sio taarifa za kwangu. Sasa kitu gani kinachosababisha Halmashauri iwe na building permit ya kujenga kwenye shoroba? Kitu gani kinachosababisha airport iwe na building permit ya kujenga kwenye shoroba? Kitu gani kinachosababisha university iwe na airport iwe na building permit ya kujenga kwenye shoroba? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kukosa mipango ya muda mrefu ya matumizi bora ya ardhi. Kama nchi yote ingepangwa tayari pangejulikana eneo hili ni shoroba, eneo hili ni mbuga ya wanyama, eneo hili ni kijiji, na kwa namna hiyo wanadamu wasingefanya shughuli za wanadamu kwenye shoroba za wanyama na tukaingia kwenye hali tulionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mpango tunaojaribu kuufanya wa kuwaokoa wananchi wetu na wanyama waharibifu hautafanikiwa kama hatujaingia kwenye mipango bora ya ardhi. Nashukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kwa makusudi kuongeza fedha kwenye Tume ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi mwaka huu, angalau itasaidia. Lakini niseme jambo moja, kama tusipoipanga nchi yote tutapata matatizo, kwa sababu leo hii mwananchi mmoja anahamia mahala fulani, anafika pale anajenga nyumba yake, akijenga nyumba yake anavuta na umeme, wananchi wenzake nao wanamuona wanajenga karibu, wanaanza kuongezeka, inakuwa kijiji. Lakini tungekuwa tumepanga vijiji vyote, tumepanga nchi yote, hii ingetusaidia sana kama taifa, tusingekuwa na migogoro ya ardhi tulionayo. Kumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, hii fedha bilioni 194 iliyotolewa inatatua migogoro hiyo hiyo, inalipa fidia hizo hizo, inajaribu kulipa madeni yale yale. Lakini nakuomba sana tuisaidie serikali, tuazimie kwa nguvu zetu zote kuwa na mipango ya muda mrefu. Nchi yote ipangwe, kila kipande cha ardhi ya Tanzania, iwe kichuguu, iwe barabara, iwe njia panda, ipangwe ili iwe sehemu ya kuipa serikali fedha. Tutasaidia sana nchi yetu kupata fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho ambalo ningependa kulikazia sana, hebu tuone ukweli uliopo kati ya hii fidia inayolipwa kwa wananchi walioshambuliwa na wanyama waharibifu ni kidogo sana. Ni kweli there is no value for human life. There is no amount that can be paid for human life. It's true. Hakuna kiwango kinachoweza kulipwa kwa maisha ya mwanadamu, lakini angalau wale wanaoshambuliwa na wanyama wawe na faraja fulani. Naomba sana hayo maazimio ya kamati serikali yazingatie sana na yafanyie vizuri, lakini nchi lazima ipangwe. Nchi isipopangwa tunajiandaa tena kutengeneza migogoro mingine tena, tutakuwa tunalipa migogoro tena na tena na hatutafika mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Sasa Tanzania yote ipangwe, na Wizara ya Ardhi msipokuja na bajeti ya kupanga Tanzania yote kwenye bunge lijalo, nitashika shilingi mpaka mwisho kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sana Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima.
Sisi tumeamua kukuwezesha ili utimize jambo lako. Enterprise Finance Limited tunatoa huduma mbalimbali za mkopo ikiwemo mkopo wa gari, mkopo wa kuendeleza biashara, mkopo wa tenda, mkopo wa ada ya shule, mkopo wa shule, school financing, mkopo wa wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi na mkopo wa vikundi. Tunatoa mikopo kwa riba nafuu sana na isiyoumiza. Mkopo wako unatoka ndani ya saa 48 tu ili ukafanye jambo lako chapchap. Tunapatikana Dar es Salaam EFL House, Sinza Afrika Sana. Arusha ni mtaa wa Ndovu, Saba Plaza, ghorofa ya pili, na Dodoma ni mtaa wa Windini. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0655550083 au 0677111333. Instagram net EFL Mkopo. Karibu sana kwa huduma bora na ya haraka.